إذا المرء لا يرعاك إلا تكلفا فدعه ولا تكثير عليه التأسفا.
توكلت في رزقي على الله خالقي، وأيقنت أن الله لا شك رازقي، وما يك من رزقي فليس يفوتني، ولو كان في قاع البحار العوامق. سيأتي به الله العظيم بفضله، ولو لم يكن مني اللسان بناطقي. ففي أي شيء تذهب النفس حسرة، وقد قسم الرحمن رزق الخلائق،
وقد قسم الرحمن رزق الخلائق. إذا المرء لا يرعاك إلا تكلفا فدعه ولا تكثير عليه التأسفا.
إذا المرء لا يرعاك إلا تكلفا فدعه ولا تكثر عليه تأسفا. ففي الناس أبدال وفي الترك راحة، وفي القلب صبر للحبيب ولو جفا. فما كل من تهواه يهواك قلبه، ولا كل من صافيته لك قد صفا. إذا لم يكن صفو الوداد طبيعة، فلا خير في ود يجيء تكلفا،
فلا خير في ود يجيء تكلفا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa tuko sehemu ya Mikomani Kaloleni kwenye madrasa ama boarding inayohifadhishwa watoto kitabu cha Allah tabaraka wa taala, ambalo kwamba hilo ni jambo la kheri na jambo ambalo kwamba ni bora sana. Watoto kama hawa leo wakisomeshwa na kesho wao wakisomesha, ina maana ya kwamba ni jambo kubwa sana. Hawatotoka kwenye kifungu cha Mtume sallallahu alaihi wasallam pindi aliposema khairukum man taallama alqur'ana wa 'allamahu, bora wenu ni yule ambaye kwamba kajifundisha Qur'ani kisha naye akaisomesha. Watoto kama hawa wakisomeshwa wao na wao wakisomesha, waonaje ndugu yangu iwe unasapota kwa watoto kama hawa? Waonaje ndugu yangu uwape umakinifu na kumakinika kwao kwenye kusoma kitabu cha Mungu kitukufu? Ujira wako uko vipi? Ujira wako ni mkubwa sana, hususan kwa upande wa mashambani. Upande wa mashambani watu ni masikini, na mulioko nje, mimi naomba tena nawaomba, na hata mulioko hapa hapa nawaomba, mukipata nafasi, mukija mukitembea huku kwetu nchini Kenya, fanyeni bidii muje muzuru hizi sehemu. Hizi sehemu fanyeni muje mutembelee, muone hali halisi ilivyo na uzito watu ambao kwamba wako nao. Na mulioko hapa mukipata nafasi, naomba simu zenu munipige, niambie shekhe, na mimi natamani kwenda, shekhe nichukue na mimi nikaone. Basi tutapanga wakati na saa tuje tuwatembelee ndugu zetu walioko mashambani. Na hiyo moja ni kuonesha undugu na ushikano kati yetu sisi tulioko mijini na walioko mashambani na walioko nchi za nje na walioko nchini hapa kwetu Kenya. Kwa ajili hiyo mimi nimekuja kuwafikishia watoto hawa ambao kwamba kwenye madrasa hii kuna watoto ambao kwamba ni mayatima na watoto ambao kwamba masikini. Lakini la mashambani, awe yatima siwe yatima, kwa lugha nyingine naweza nikasema wote mayatima, kwa hali nzito walionayo wazazi wao, wingi wao kuanzia zamani ilikuwa hawajui thamani ya dini, lakini Mungu katia taufiki yake kwa kuwa ni ahadi aliahidi ya kwamba Uislamu utaenea kila sehemu. Wamesoma watu wakaamua kusomesha watoto. Watoto wanaosomeshwa ili lengo ni wao waweze kulifikisha neno la Allah tabaraka wa taala. Mimi nimekuja hapa kuja kuleta amana ya chakula mnaiona mbele yenu hapa. Amana hii nimetumiwa na ndugu yangu aliyoko London, ambaye kwamba na yeye katumiwa kwa kusema ya kwamba ni amana hii nimepawa Sheikh nikufikishie, kwa lengo na madhumuni na nia ya mwenye amana kama hii ni dua kwa watoto wake. Tuombe Allah tabaraka wa taala Awafanye watoto wake kuwa ni watoto wema. Twamwomba Allah tabaraka wa taala awafanye watoto wake kuwa ni watoto watuifu. Twamwomba Allah tabaraka wa taala kila jito la shari Mwenyezi Mungu aepushie watoto wake, na kila la kheri Mwenyezi Mungu awafikishie watoto wake. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Hapa niko na mudirul madrasa na msimamizi wa sehemu kama hii ambao kwamba kwa jina huitwa Madrasatul Jamia, ambao kwamba wanafunzi kama hawa wanalala hapa hapa na kusoma hapa hapa. Tumkaribisha tupe mawili matatu, fale tafadhal mashkuran majura.
Shukran Sheikh. Mimi nashukuru, natoa shukrani zangu za dhati kwa kupata wageni ambao kwamba sikuwatarajia kuwapata, lakini alhamdulillah ameweza kututembelea, ikiwa tuna kituo chetu cha boarding tahfidhi mayatima na wasiojiweza. Ni kwamba hata chakula chenyewe kilikuwa kimebaki pakiti mbili, lakini tuliopata hao ndugu zetu wameweza kutukirimu na mchele na unga wa ngano na sima vile vile na mafuta, ambayo ilikuwa ni hali ngumu ambayo kwamba hata leo ilikuwa ni siku ya kuwa tufunge hii madrasa kwa sababu ya uzito kama huu wa chakula, lakini alhamdulillah tutaweza kuendelea kwa sababu ya kuwa tumepata chakula kama hichi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inshallah, wale ambao kwamba wametoa sadaka ya chakula kama hawa kuwasaidia vijana wetu ambao kwamba wanahifadhi Qur'an, inshallah Mwenyezi Mungu ndiye ambaye kwamba atawalipa. Mwenyezi Mungu ndiye ambaye kwamba atawalipa malipo ambayo kwamba hayana kifani inshallah. Mwenyezi Mungu inshallah vile vile aondolee maradhi mbalimbali, aondolee matatizo mbalimbali inshallah. Na ni kuomba tuombe kama itawezekana, kuna mahitaji mengi, watoto wanalala chini pia, kama itawezekana inshallah watafutiwe njia ambayo kwamba wanaweza wakalala kwa vitanda inshallah. Jazakumullahu khair inshallah.
Naam, hapa ni ustadhi kwenye kuongea kwake, lakini isitoshe kando na hilo pia tunaye ustadhi wetu maarufu Sheikh Hassan, tumkaribisha naye atupe maili matatu, fale tafadhal mashkuran majura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Kwa hakika mimi ikiwa ni mwenyeji katika sehemu hii pia ya Kaloleni, vitongoji vyote vya Kaloleni ikiwa ni mwenyeji. Madrasa hii ni madrasa ambayo imeanza kwa hali ngumu sana. Changamoto ambayo kwamba wanaipata maustadhi haswa sehemu hii ni kwamba kuna baadhi ya wanafunzi haswa katika madrasa hii wazazi wao sio Waislamu baadhi. Sasa inakuwa mtoto akiwa boarding au akiwa madrasa hapa, ustadhi amekuwa ndio baba ndio mama wa yule mtoto. Kwa hivyo leo itatokea ustadhi aweze kukaa mbali na yule mtoto, basi matokeo yake huchukuliwa na watu wa kanisa. Kwa hivyo ni challenge kwa sote Waislamu kwamba wasiokuwa Waislamu wameamua kwamba watoto wao wako tayari waende katika madarisi wasome. Kwa hivyo jukumu limebaki kwetu, tuwe na ghera na hamu zaidi ya kuweza kuenua watoto wetu wa madrasa ili dini yetu iwe na wepesi, hususan upande wa mashambani. Na ndugu zetu wasiokuwa sisi au Wakristo wako na sistemu yao ambao wanaifuata. Wameandika, wanajiita Operation Vijana Waokoke. Sisi pia takana tuwe na Operation Vijana Wasilimu. Kwa hivyo hiyo Operation Vijana Waokoke kufikia sasa wameteka Waislamu wengi sana. Kwa hivyo hii ni challenge ya Waislamu, tuzidi sana kusaidia vijana wa Kiislamu ili wasiokuwa sisi wawe hawana nafasi kabisa ya kuweza kupenya na kuharibu ndugu zetu Waislamu. Kwa haya machache inshallah tamregeshea tena Sheikh Uthman aweze kutuombea dua na aombee dua ndugu zetu wale ambao kwamba wamejitolea kihali na mali kufanikisha shughuli hii, na pia tukiwa na Sheikh wetu Sheikh Obo ambaye kwamba ndiyo kii yetu kupitia wale wahisani ambao wamejitokeza. Sisi kwa hakika hatuwajui, lakini kupitia uaminifu wake Sheikh Obo mpaka amekabidhiwa hii, basi kwanza ni lazima pia tumuombee dua Mwenyezi Mungu amzidishie kila la kheri fi dunia wal akhirah, na wale wahisani pia vile vile.
Naam, kabla ustadhi hujatia dua, ilikuwa nimemaliza kuzungumza, lakini kuna maneno niliyoyasikia kwa maustadhi wawili. Kwa la kwanza ustadhi asema hapa ya kwamba kuna operation vijana waokoke. Haya maneno Usichukulie kwamba ni mepesi, ndugu yangu unanitizama, na haya maneno tusichukulie kwamba maneno tu yamezungumzwa. Haya ni uzito huko, na sisi tutakwenda ulizwa kuhusu hayo. Leo taarifa tumepata, baada ya taarifa kutufikia, ni hatua gani tunayochukua kwa masala kama haya ama madaris ambapo kwamba ziko huku vijijini. Kusema la kweli ni kwamba hizi madaris ilikuwa zifanywe kama auqaf, kwa sababu masala ya chakula kila leo mara hivi mara hivi mara vile, lakini usawa ulivyo iliko ipatikane auqaf ambazo kwamba huweza kuzituliza madrasa hizi. Tukasimama sisi kwa mara moja tukasema ya kwamba madrasa fulani tukaifanyia wakfu yake ya kitu fulani, tukamaliza. Hata kama ni duka moja tukawatengezea, hata kama ni duka, basi watu wakaweza pale pale hawa walimu kwenye kuuza vitu katika maduka kama yale ama kuyakodisha, ili watoto wapate umakinifu. Kisha turuke na kwa mwingine na kwa mwingine hivyo hivyo. Lakini kama hayo hayakuwezekana na hayo kwamba mazito, basi tusiache kila siku kwenye kuwaletea chakula hivi hivi, watoto wetu wazidi kufanya imani kwenye kuisoma dini yao. Ustadhi pale mudhiri asema madrasa leo ilikuwa yafungwa kwa kuwa chakula kimemalizika, lakini wama min dabatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna yeyote aliyoko kwenye mgongo wa ardhi isipokuwa kwa Mungu kuna riziki zake. Riziki leo imekuja, sababu ni ndugu yangu, masomo yataendelea na kitabu cha Mungu kitaendelea kusomeshwa, na wewe ndiwe sababu. Thawabu zake ziko vipi? Tukimbilieni kwenye kutafuta thawabu kwa Mungu. Twendeni mbio kwenye kushindana kwa mambo ya kheri, tusichoke. Kama ninavyowaambia siku zote, kila video kama hizi tukiziona, tuinueni mikono kwa Mungu tuseme alhamdulillahi alladhi bi ni'mati tatimu salihat. Mimi hapa Sheikh Muhammad Abdi Obo, kwa kazi ninayoifanya mimi naenda mbio, watu mashahidi, wakafa billahi shahida. Mimi wakati wangu huwacha, wakati ni wa kupumzika, lakini likija jambo la kheri naacha yote kufuata mambo ya kheri. Kwa nini mfanye hivi? Sina ninachokipata isipokuwa natarajia ujira kwa Mungu. Mimi huja mashambani sehemu za mbali, mimi huja nikatoka usubuhi, ninapotoka nikirudi ni jioni, usiku nimechoka. Siku ya pili nikipata mara nyingine hutoka hivyo hivyo. Kwa nini nitoke? Kwa sababu natafuta ujira kwa Mungu na thawabu kwa Mungu, kwa kufahamu ya kwamba leo nipo, kesho sipo. Na wewe unanitizama, mimi na wewe tushindane kwa mambo ya kheri. Kwa nini mimi niko tayari kwenda mbio kwa kufikisha amana? Kwa nini wewe hutaki kutoa amana? Tutoe amana ili sisi tufikishe. Tukifikisha mimi mpate thawabu na wewe upate thawabu. Tuwafanye haya ili tupate thawabu kwa Allah tabaraka wa taala. Ustadh, tupe dua inshallah.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.
Amin.
Allahumma sahhil lana kullama nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika latif innaka ala kulli shay'in qadir.
Amin. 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 Amin.
Allahumma fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Allahumma anta salam wa minka salam wa hayyina bisalam tabarakta ya dhal jalali wal ikram wahdina ila al-haqq wa ila tariqin mustaqim bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu alal mursalin walhamdulillah. Shukran.